Yes, mwana Simulizi Arena, mwana Sport Check Up, karibu ndani ya Simulizi Arena. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuzungumza sport kiundani kabisa. Hapa tunakwenda kuitazama kwa kina kabisa mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika baina ya Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas wa pale Ivory Coast. Na kama unavyojua kuwa Simba tayari imesha wasili nchini Ivory Coast kwa ajili ya kuweza kuwakabili vinara hao wa kundi ambapo wapo juu kwa alama 10, ambapo wakifuatiwa na Simba wenye alama 5 na wakiwa chini yao jwanenggalaxy wenye alama 4, na mwisho kabisa akiwa anafunga Mwarabu Wydad Athletic mwenye alama 3 pekee. Kwa hapa tunakwenda kuitazama mechi hii, itakuwa ni mechi ya aina gani, tunataraji kwenda kuona mechi ya aina gani, lakini pia ina umuhimu gani kwa upande wa Simba Sports Club, lakini pia ina umuhimu gani kwa upande wa ASEC Mimosas kuelekea katika zile hatua za mwisho mwisho kabisa katika kufuzu makundi na kwenda hatua ya robo finali. Katika uchambuzi utakuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Simulizi Arena, na utakuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Basi endelea kufuatana nami, utakuwa umepata kitu kizuri kabisa na kikubwa kabisa. Ukiangalia kundi hili ambapo ASEC Mimosas inaonekana tayari ameshafuzu kwenda katika hatua ya robo fainali, na ukiangalia vita kubwa inakuwa inasalia katika miamba mitatu ambayo imebaki chini kuanzia kwa Wydad pamoja na Jwaneng pamoja na Simba Sports Club, ambapo hawa ndio ambao wanawania nafasi ya kwenda kufuzu kwenda kuungana na ASEC Mimosas. Ni mchezo ambao tunataraji kuona kwa upande wa Simba. Watu wengi wanaweza wakafikiri kuwa tayari ana 60% ya kuweza kusonga mbele kwa sababu ya aina ya mtu ambaye anakutana naye ambaye ni tayari amesha fuzu kwenda katika hatua ya robo fainali. Ina maana ile pressure inakuwa kidogo imeshuka kuliko angekuwa bado hajakuwa na uhakika wa kuweza kusonga mbele. Kwa matumaini yao basi inawezekana ikawa inampa Simba 60% za kuweza kupata matokeo mazuri mbele ya ASEC Mimosas, ambapo kama akiweza kufanikiwa kushinda anafikisha alama 8, na akifikisha alama 8 anakuwa amejiweka katika wakati mzuri zaidi wa kuweza kufuzu kwa kuweza kupata sare katika mchezo wa mwisho. Kwa hiyo akiwa amefanikiwa kuweza kumfunga ASEC Mimosas ina maana kwamba anakuwa na alama 8, ambapo katika alama 8 hizo mchezo wa mwisho advantage ambayo anaipata anakuja kucheza nyumbani Benjamin Mkapa, anakuja kumaliza dhidi ya jwanenggalaxy, inakuwa yupo comfortable kidogo kwa sababu kwa mpira wa Afrika mtu yote ambaye anacheza nyumbani anategemea kuweza kupata matokeo mazuri zaidi anapokuwa nyumbani. Na kama unavyofahamu kuwa Simba ana historia mbaya na jwanenggalaxy ambaye aliweza kumkosesha katika misimu takriban mitatu iliyopita, aliweza kushindwa kusonga mbele kwa sababu ya kuweza kuharibiwa na jwanenggalaxy, ambapo alikuwa ameongoza ugenini kwa goli 2-1, lakini akafika uwanja wa Taifa akaruhusu magoli 3-1 na hatimaye kuweza kumfanya jwanenggalaxy kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo naamini kabisa katika historia ya namna kama hiyo, ina maana kwamba mtu akigongwa na nyoka akiona jani anashtuka. Naamini kabisa kwa upande wa Simba watakuwa makini katika eneo hilo, lakini kwanza kabisa wanatakiwa waweze kumaliza mchezo ambao wanataka kuchezwa dhidi ya ASEC Mimosas. Na ukiangalia upande wa mashabiki wa Ivory Coast mpaka sasa naweza nikasema kuwa wana hangover ya ushindi wa AFCON. Kama unavyofahamu kuwa timu yao ya taifa imeweza kuchukua ubingwa wa AFCON. Kwa hiyo furaha imetaradadi katika mitaa kwa kuweza kuona kwamba wameweza kuchukua ubingwa huo, na isitoshe mpaka sasa hivi wanaenda kucheza na Simba, tayari ASEC Mimosas imeshafuzu kwenda katika hatua nyingine. Lakini katika hilo Simba wasiweze kuchukulia tu kawaida kwa sababu ya kwamba wanacheza na mtu tayari ambaye amefuzu, lakini tukumbuke kuwa vilabu vingi vinahitaji kuandika historia kwamba anahitaji aongoze kundi, lakini pia anahitaji aweze kuwa na uhakika kabisa wa kuweza kuwa na rekodi nzuri kwenda katika hatua ya robo finali. Licha ya kwamba Simba tayari ana option za kuweza kumwezesha kuweza kusonga mbele kwenda hatua ya robo finali kutokana na mazingira ambayo yapo kwa upande wa ASEC Mimosas ambao tayari wameshafuzu kwenda katika hatua inayofuata, lakini hapo hapo tukumbuke kuwa ASEC Mimosas hii ni kwa wao ni historia kuweza kusonga mbele katika hatua ya robo finali katika klabu bingwa barani Afrika. Kama unavyofahamu, mara ya mwisho wanakutana na Simba ilikuwa katika kombe la shirikisho, na kupitia hawa Simba waliweza kukosa nafasi ya kuweza kusonga mbele, na sasa wanaweza kusonga mbele, wanakwenda kuandika rekodi. Lakini pia rekodi nyingine ambayo wanataka kwenda kuiweka ni kuonyesha kuwa wanaweza kuwa vinara katika kundi lao. Kwa hiyo lazima pia waone Simba kuna ugumu wa staili hiyo, kwamba haitokuwa nyepesi kama vile ambavyo wanaweza wakafikiri.
Na ukiangalia upande wa Jwaneng Galaxy kadhalika pia na wenyewe pia wana nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele kama Simba atakuwa anafanya vibaya, lakini yeye akiweza kufanya vizuri. Ukimwangalia Wydad pia naye kadhalika naye pia ana nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele kama Simba atakuwa amefanya vibaya. Wakubwa wanasema kuwa Mwarabu huwa hafi, ila Mwarabu huwa analala, huwa anasinzia. Kwa hiyo wakichukulia poa hivyo, Mwarabu akija kuamka katika hatua za mwisho anakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo yote katika yote, tuwatakie kila la heri Simba Sports Club kuweza kusonga mbele katika hatua inayofuata, lakini pia hii itakuwa ni kongole nyingi sana kwa Watanzania wote, kongole nyingi kwa TFF, lakini pia itakuwa ni proud kwa timu zote zinatoka hapa Tanzania. Wakati wote ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Simulizi Arena. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali vinavyoendelea ndani ya Simulizi Arena. Bonyeza neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na utakuwa unahabarika kwa habari kemkem zinazokuwa zinajiri ndani ya Simulizi Arena. Hadi wakati mwingine, asante.